Mzee.
Marhaba, vipi?
Salama?
Kwema.
Ah, kwema.
Habari yako?
Nzuri.
Ndio, mbona uko hapa?
Ah, kuna mtu ameingia hapa getini muda mrefu sana namsubiri hapa, lakini nafikiri muda sio mrefu ata. Samahani baba.
Bila samani.
Usiniulize nimejuaje. Nijibu ni kweli au sio kweli. Sawa mzee wangu.
Kwa nini?
Hilo ndio tatizo la wabongo. Ukiulizwa swali kabla hujajibu na wewe unamuuliza mtu swali. Eh? Wewe nijibu ni kweli?
Haya, naulize.
Jogoo wako hawiki.
Sawa, ila wewe ulijuaje?
Sio swala la wewe kuniuliza kwamba nilijuaje. Jibu ni ndio au hapana.
Ndio.
Sasa sikia mzee. Mimi ni kijukuu cha Mtume. Nimeletwa hapa kuja kusaidia watu kama nyinyi. Mimi naweza nikakupeleka kwa mtaalamu akashughulikia hilo tatizo. Mambo yakawa kitu kitu, chuma chuma. Eh? Sawa baba.
Sawa, ila ngoja niingie ndani ili nikitoka niwe nimetoka kabisa. Nisiwe na ile tabia ya nenda rudi.
Ah, sawa sawa. Changamka basi baba.
Haya, asante.
Eh.
Sikiliza wewe, haya ni maisha yangu, sihitaji mtu wa kunifuatilia. Unasikia eh? Au unamtaka huyu mwanaume?
Jamani Irene, amekuwa hayo. Naomba unisamehe shoga yangu.
Ya kwako yamekushinda, huna hata mwanaume wa kukwambia habari, unakaa kufuatilia fuatilia ya kwangu.
Hayo, nashukuru.
Nimemleta ndugu yangu ana shida. Jogoo wake haweki. Karibu. Karibu, karibu, karibu.
Kendo king kujibe. Kendo king nashika uko ukweka ukweka ubuye mbai ubuye mbai ubuye mbai ukari ka ukai mtendera uchigamba kule kindoki mwaira hiki chakyo. Hey!
Yaani we na sio jogoo tu, na ulikuwa ufe. Sawa? Na tena kuna mchepuko wako unakuonea wivu pale unapokuwa na mkeo. Huko kwenye box umebeba nini? Eh?
Jogoo.
Safi. Safi sana. We hapo umejiongeza. Na gharama yake ni jogoo na 10,000 tu.
Sasa nikishawapa huyu jogoo, mimi nitafaidika na nini?
Utapona.
Sasa nitapona mimi au atapona jogoo? Mbona siwaelewi?
Sasa mzee, kuliko upoteze uhai wako, mimi nafikiri ungempa tu 10,000 basi na huyo jogoo utetee uhai wako.
Kwa hiyo niwape 10,000 na jogoo. Mimi sina mchepuko wa aina yoyote. Na mke wangu amekufa kitambo sana. Mnanielewa? Kwa maana hiyo mimi sina mchepuko. Mimi nimemleta jogoo, yeye ndiye anayeumwa. Leo mnaniambia kwamba mimi ndiye ninayeumwa. Matapeli wakubwa nyie. Tafuteni wa kutapeli, sio mimi. Nabahatisha vitu ambavyo hamvijui. Wajinga wakubwa nyie.
Halafu hii tabia muiachie, na kama mtaendelea nayo maisha yenu yatakwisha. Pumbavu nyinyi.
We. We. We.
Kunjua sura hiyo na wewe. Wewe ni
Hivi ndugu yangu, unashindwa kuwahoji wateja ndipo walete hapa kweli?
hivi unajielewa kweli?
Eh.
Una akili timamu wewe? Mimi kutoka naye huko mguu mosi mguu pili mpaka hapa tayari mimi nimeshamhoji na akanambia kabisa ni kweli jogoo wake hawiki, ana takriban wiki au wiki mbili hawiki. Sasa mimi si nikajua tayari ni joka la kibisa. Eh? Mambo ya hamna. Umeona? Sasa unavyoniambia oh, mmoja mmoja nataka nimfanyeje? Wewe ulishindwa kumtengeneza yule. Wewe kubali tu matokeo kwamba wewe ulishindwa kumtengeneza, basi ndio hichi kilichotokea. Tusilaumiane hapo ujinga ujinga. Umeona? 10,000 hiyo imeenda. Sasa mimi nimefurahi, nashukuru sana sana. Nimekunywa bia moja kidogo nimechangamka changamka.
Usijali shemeji yangu.
Lakini sio kilichonileta, ni mambo unayomfanyia kakaangu. Kiukweli hawezi kumpendeza hata shetani.
Mambo gani tena ya shemo?
Wewe ni kumsaliti kakaangu wewe? Wewe wa kumsaliti kakaangu, unamwacha kakaangu unaenda kutembea na Wakongo, wazee wa Mundende, vumbi la Kongo. Kweli?
Mimi
Sasa kwani hapa mimi naongea na nani? Naongea na nani hapa? Unaona?
umetumwa eh? Wewe naona umetumwa.
Kama ni kutumwa inawezekana, lakini nimejituma mwenyewe, sio mtu mwingine yeyote. Wewe ukimwona kaka hapa hana thamani, usihisi kote atakuwa hana thamani. Kumbuka ukimwacha ukiwa humpendi, kuna watu wanampenda. Ukimuona wewe cha nini, wenzako wanamsubiria kabisa, watampata lini?
Naomba uondoke. Naomba uondoke hapa.
Mimi usinitishe kwa sababu hapa kaka ndo analipa kodi. Yaani swala la wewe kunitisha na uchafu unaofanya ni vitu viwili tofauti. Upo?
Eh. Naona sasa mmenichoka, mmenichoka familia nzima. Yaani wewe ni wakumtuma mdogo wako mimi aje anitongoze? Alafu nangatia mimi anataka kunibaka mimi. Kwani kama mmenichoka tu mimi simniambii? Kwani mnanifanyia hivi? Kwani mnanifanyia vituko? Kwa kweli mimi acha niondoke, mimi siwezi. Acha tu mimi niende.
We usinitishe.
Anataka kunibaka mimi.
Kakaangu hapa ndo analipa kodi. Usinitishe wewe, piga simu mpaka hata polisi. Wewe umekuwa nani? Unafanya uchafu wako hapo usiambiwe. Eh? Wewe umekuwa nani?
Kwenda huko.
Kwenda nini una
Na kama unamtaka kaka yako njoo ulale naye basi.
sio namtaka.
Njoo kae naye wewe.
Wewe unatishia weupe.
Nimesema njoo kae na kaka yako.
Wewe pia mweupe bwana, usitunyanyase.
Na naondoka, naondoka sasa naondoka.
Wewe nani bwana?
Njoo kae na kaka yako.
Una sawa pamoja na ushenzi wangu.
Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe unalingia weupe. Weupe wenyewe wa mkorogo. Kakaangu wenyewe mweupe kabisa, wa kuumbwa na Mwenyezi Mungu, yaani maumbile ya Mwenyezi Mungu kabisa. Unakuja kututisha na weupe sisi. Wewe wakubakwa bwana, wakubakwa utakuwa wewe.
Basi kama unamtamani na wewe wake njoo kae naye.
Wewe jitu zima unapiga kelele unabakwa unabakwa unabakiwa wapi wewe? Unaanza kubakwa wewe? Hebu mtokee hapa.
Mshenzi mkubwa na naondoka sasa. Muone naona mnaona nafaidi sana, nafaidi nini kwanza hapa? Kipi kilichoko cha maana hapa? Mshenzi huyu kweli.
Kama umeamua kufanya kazi, fanya kazi. Usichanganye kazi na mapenzi. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa.
Hivi unafahamu kuwa huyu mwanamke wako mcheza show ana ujauzito?
Yeah, naitambua hiyo.
Tambua eh? Sasa ameniletea malalamiko. Umemtoa demu wako huko ulipomtoa ukampeleka kule kwenye show. Unafeli. Unaharibu mwanangu. Nasikia? Sitaki sana kuingilia masuala yako ya mapenzi. Kwa sababu kama ndio njia ulioamua kupita, pita. Kama mshikaji wangu, shauri. Lazima nikwambie. Mwanangu ulipokuja nyumbani, ulipokuja kule ghetto, ulikuja kipole sana. Mwanangu naomba msaada na nini tuweze kuishi wote ghetto. Fresh nikakukubalia kwa sababu na mimi najua nimehifadhiwa na wana mpaka nikafika kuwa na kwangu. Lakini style unaishi na mimi pale sijapenda. Chukua nguo ya kwanza, mbili, tatu, nne, mara begi alipo. Wiki mbili, tatu haupo wale ghetto. Hebu niambie umehama?
Si unajua tena hizi kazi zetu za muziki. Mara leo tunapiga huku, tunapiga huku, kwa hiyo nilikuwa nataka kama usumbufu. Kwa hiyo begi nimeacha kwenye gari la bendi.
Sasa kwa nini umeshindwa kuniambia tu kwa mwanangu kuna hii na hii? Mimi najua kazi yako muziki sawa. Kwa kuna hii na hii kuwa mimi sitakuwepo siku kadhaa, nguo zangu nimeondoa kwa sababu hii. Unajua kunitoa wasiwasi. Sasa hivi una majina kibao. Nasikia unajiita Tetemu. Vumbi la Kongo. Gome la miti. Unamwona jina lako Asumani liko sawa tu. Jina safi, jina la kwanza ni jina la kimaadili. Asumani. Hebu sikia unapotamka Asumani, jina safi. Hivi unajua kuna issue za migration, uhamiaji. Unajua hilo? Na hivi ulivyopaka rangi ya madevu yako, sijui wanaita ina. Wala ipaka wajue kuwa wewe ni mbongo, umesota magereza. Na sio magereza tuna mimi niingiza matatizoni maana mimi ndio nimekuhifadhi. Kwa sababu nimehifadhi mtu ambaye sio Mtanzania. Mimi nakueleza tu kama mshikaji. Wao usione kama vile nakukamia kwenye mambo yako. Mimi nakueleza kama mshikaji. Kama utaona mimi naongea bla bla, sawa. Lakini mimi nakueleza. Kama utakuja kuingia matatizoni, hapo haya matatizo yatakuja kunihusu na mimi pia.
Zaka, mimi binafsi bado hainiingia akilini. Haingii akilini hata kidogo. Na sio kwangu tu. Kwa mtu yeyote mwelewa kwamba Seko anamtaka shemeji yake, sidhani.
Mimi nimemsikia kwa masikio yangu kupitia simu ya Irene. Na kinachonithibitishia, kuna muda alinipigia simu akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko ofisini. Sasa iweje aende nyumbani kwangu wakati mimi anajua sipo?
Anyway, mimi hapo siwezi kutia neno kwa sababu ninyi ni ndugu, na hata Waswahili walisema wagombanapo ndugu, wewe shika jembe ukalime. Lakini mimi binafsi ubongo wangu umeshindwa kukubali kile ambacho umeniambia. Hapana yani kabisa.
Habari zenu?
Salama. Salama, karibu.
Wala sky. Shem, nimefanya kama ulivyoniagiza. Lakini nilichoambulia kwa Irene, Mungu ndo anajua. Amenifukuza kama mbwa.
Unasema?
Kama ulivyosikia. Na kuanzia sasa hivi naomba mambo yenu mfanye wenyewe na msimishie chochote.
Kaka, japo samaki hapandi mti, lakini pia hata nyani sio mjuzi majini. Kuwa makini na mke wako. Naona kabisa kuna kitu kinaendelea hapa. Oh. Zodo. So, yule mzee ngoja uchukue ile picha.
Ah, bado hajafika.
Ana hela yangu.
Unajua hata maamuzi aliyoyaamua kuyachukua ya kuondoka ni kutokana na aibu.